Ni tamko langu rasmi ya kwamba hakuna mwananchi wa kijiji cha Njelela, Mundindi, Amani, Shauri Moyo ambaye hajui kwamba eneo hili lilikuwa tayari limeshalipwa fidia na sio mali ya watu binafsi, bali ni eneo la jamhuri pamoja na kampuni.
Sawa sawa.
Wao hao watu wagawane hasara.
Sawa sawa.
Kama kuna mtu alikodisha eneo kwa miaka 3 au 5 akiamini bwana liwalo na liwe, ninaamini kabisa yule alimkodisha ikiwa amemwekea mtego kwamba bwana likimfia litamfia yeye mwenyewe. Na huyu aliyekuwa na kodi alikuwa anasema kwamba huwezi jua huyu anaingia uoga kulima, acha mimi nichukue ili eneo naweza nikanufaika baada ya miaka kadhaa. Hii tunaita GG. Kwa hiyo sio aliyekodisha, si aliyekodi. Hatuhitaji usumbufu kwenye ofisi za serikali za vijiji, kwa sababu hili swala liko wazi na hakuna ambaye afanyaje hajui. Na ndio maana wote mliokuwepo hapa mlikuwa mnasubiri huruma ya serikali, wala hakuna aliyesema kwamba tunanyang'anywa haki yetu.
Sawa sawa.
Mlikuwa mnasubiri huruma ya jamhuri. Kwa hiyo tuondoe hizo sitomfahamu. Kama kutakuwa na vita baina ya mkodishaji na wasiokodishwa, basi wapigane kwenye zile vita ambazo si mahakamani, si ofisini kwa mwenyekiti, wala si ofisini kwangu. Ushuhuda inakuwa huo uonekani huko, waendelee. Lakini kupitia vikao na njia rasmi, ili swala tumelifunga kama ambavyo tumefunga kwamba watu wavune mazao yao bila bugudha. Baada ya hapo shughuli zingine zifanyaje, ziendelee.
Nashukuru.
Lakini niwaombe sana tusiende kusambaza uongo. Hili ndiyo tamko na hili ndiyo tuliloelewana kwa pamoja hapa na tukaelewana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu zisiende stori nyingine huko. Mfano kama hapa pataanza kukatwa miti baada ya hiki kikao tu.
Sawa sawa.
Mr. Shio, anategemea lini kuanza kusafisha?
就开始，明天就要开始。
Kesho. Kwa hiyo hapa kwenye hili lenye poli hili wataanza kesho kwa ajili ya kuanza kuleta vifaa. Kwa hiyo stori zikianza hapa mtu asianze kusema nakwambia wanakata mahindi huko. Hapana, ni hapa na tumeshazungumza kwenye ile eneo la poli. Kule eneo lingine wataendelea kutanua zaidi kadri ambavyo itakuwa mmetoa mazao yenu. Sawa. Kuhusiana na yale mazungumzo yetu na ombi langu ya kwamba mwaka huu kufikia huo mwezi wa 7 baada ya kuvuna wasirudi tena kuja kulima.
OK, thank you，没问题。OK, thank you。
Na nimewaeleza kwamba ombi lako, yani ombi langu umelikubali, ya kwamba waweze kuvuna mazao yao alafu uendelee.
Asante, asante. OK，谢谢。
Siku zile nilikuelekeza na kwenye maombi yangu, maanake wewe ulikuwa wa kwanza kuyapokea. Kwa baba na wale wamekosea, lakini hebu nashukuru sana hilo limeenda vizuri. Mimi zaidi ni kushukuru na kuhamasisha kwamba sasa tuanze kujipanga, mambo yameshaanza kuja. Kwa hiyo wananchi wangu tuanze kujipanga. Lakini lingine, Mheshimiwa DC, sasa hili la sisi tulianza kidogo kwenye baraza kwamba najua kinajengwa kiwanda cha processing mwanzoni kitatunufaisha, lakini sio kama kukitolewa product hapa zile ambazo zimekamilika. Kwa hiyo mimi nafikiri Mheshimiwa DC, mwanzoni tuwaache waanze, tuanze kuwaona, lakini kwenye wazo lako najua uwe nalo. Unapopata fursa ya kuongea na hawa, hebu tuchomekee kidogo. Yaani hata ka plant kidogo, kabati, msumari, tunakuja kununua hapo. Ila hiyo taratibu, tusianze mapema kuanza kuwakimbiza. Mimi la kwangu lilikuwa ni hilo.
Sawa.
Asante. Mimi naitwa Steven Sapi Mlelwa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mndindi. Labda awali ya yote ni shukuru serikali kupitia kwa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu wananchi kutokana na kuona miradi haianzi ni kama waliamini kwamba serikali haitakuja kuanza miradi mapema wakalima, lakini kwa heshima kutoka kwa mkuu wa wilaya nadhani tumesamehewa kwamba mpaka muda ule wa kuvuna watakapofika tuwe tumevuna. Hii tuna kama wananchi wa kijiji na eneo la mradi tunashukuru sana serikali kwa maamuzi hayo, kwa sababu yanaonyesha ushirikiano, ni jambo jema. Tunawashukuru sana serikali.
Mkuu, yani kwa niaba ya wananchi tunashukuru sana. Yani wananchi wengi yani roho zao zilikuwa juu juu, lakini kwa kauli hii Yani umetoa nani uponyaji kwao. Na umesema kuhusu kukodisha, kuna wengine walishakodishana toka mwaka jana, yani wanapiga dabu. Kwa hilo sasa ni lao wakae mezani. Yani wakija kwenye viongozi wa serikali wasiende moja kwa moja arudishe hela, na wakati yeye mwenyewe ana kodi akawa anajua sio mali ya huyu, ni mali ya nini? Ya mwekezaji.
Alikuwa na beti.
Kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mwekezaji kwa kukubali kwamba wananchi wetu waweze kuvuna mahindi na baada ya kuvuna waliachia hili eneo, kwa sababu wananchi waliokuja hapa mioyo yao ilikuwa sio mzuri, pengine walihisi kipenga kitalia kwamba mmeshakosea, sisi tunaanza kufyeka mahindi. Lakini kutokana na utaratibu huu basi tunashukuru sana kwa jitihada ambazo mmezifanya kuongea na mwekezaji. Tunashukuru sana.
Asante.
Kwa sababu mimi sio wananchi 20 tu, walikuwa wengi, yani wanufaika wote wa Shauri Moyo wamelima. Kwa hiyo kuna wengine wameogopa hadi kuja. Kwa hiyo nikirudisha fursa hii kwenye kijiji, kawezekanika nitapewa hata miaka 10 mbele kuongoza. Unajua ninawatetea sana.
啊，谢谢谢谢，阿三的，阿三的，OK，啊，
Asante, amepokea hilo ombi na mnaweza mkamaliza hiyo shughuli ya kilimo ile iwe mara ya mwisho.
以后跟他们讲这些年轻的人，我们要培养他们各种学各种技术，发展本地，发展经济很高。
Taarifa nyingine wanasema kwamba hii mradi ukianza, vijana wengi ambao wako hapa pia watanufaika sana katika kujifunza teknolojia mpya ambazo zitakuwepo kwenye kiwanda.
我们会出钱给他们去培训，
Vile vile atatoa pia hela kwa ajili ya kwenda wao kufanya mafunzo.
我们会给他们提供非常好的工作岗位。
Na pia na kuwapatia maeneo mazuri au kazi nzuri au nafasi nzuri za kazi.
Na swala ambalo mara nyingi kila ninapokutana naye amekuwa akilizungumza ni kuhusiana na kwamba kazi zile ambazo zinawahitaji moja kwa moja nyinyi kufanya, hatutahitaji watu watoke nje ya wapi ya hapo waje wasifanye hizo kazi. Sasa gavana, mtendaji wa kata na wataalamu wenu kama Kamaka kwa kushirikiana na wenyeviti wa vijiji wa kata hii husika ambao ni wanufaika wa moja kwa moja wa mradi huu, itaanza ajira za awali ikiwemo kusafisha maeneo, kufanya hivi. Niwaombe sana gavana, simamia wataalamu wako chini, kwanza mtendaji wa kata na washirikisheni wenye viti wa vijiji. Niwaombe sana wakati mradi huu unapoanza, kama wanakuja bwana, tunahitaji vijana kadhaa, gawanyisheni kutokana na vijiji, ambaye yuko interested na ajira aje aifanye hiyo kazi. Lakini pia nimeona hata orodha hapa ndefu, watu wanatoka Shauri Moyo. Siweki kama sheria, lakini si mbaya viongozi wa Shauri Moyo mkawashauri vijana nao iwe wanasogea sogea, maana hii yote yote ni nini?
这个项目别引 起他们的矛盾，你说经常这个镇，那 都 是从 这地区来的，都 是不是家人，所以别人说你们是这里的人，你们是那边的人，所以这东西就引起矛盾，团结起来。
Ni Ludewa. Na hiyo ndiyo maana halisi ya local content, kwamba iwashirikishe watu wa nini, wa karibu. Lakini jambo lingine pia ni kwamba kuna baadhi ya fursa zisiwapite. Tusing'ang'ane tu na mahindi peke yake. Kama mnaona kuna baadhi ya fursa za kibiashara ambazo zinawezekana kufanyika hapa, naomba muwapokee.
我到时候要他们去见，年轻人去培训。
Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo niliyohitaji kuzungumza na nyinyi.